Haangalii kama wanadamu wanavyoangalia.
Amen.
Yeye anaangalia nini?
Moyo.
Moyo.
Amen.
Samueli anatumwa kwenda kwa Yese kwa ajili ya kumtafuta mfalme mwenye moyo safi,
Amen. Amina.
moyo utakaompendeza nani? Mungu, wenye unyenyekevu. Mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mwenye moyo uliopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu.
Ndio. Amen. Amina.
Alipofika pale akakuta wasomi wamepiga suti, watoto 7 wa Yese.
Amina.
Amewaandaa, kawaandaa vizuri, akidhani kwa elimu zao, kwa maarifa na hekima na uzoefu wao, ndio watu ambao Mungu amejichagulia.
Amen. Amen. Amina.
Akamwambia, jaza, usiende kichwa kichwa, jaza pembe yako nini?
Mafuta.
Mafuta uwe.
Amen.
Alipofika pale, amemaliza kufanya ibada, anapitisha pembe.
Ndio.
Mungu akumtajia jina.
Amen.
Anapitisha nini? Pembe.
Amina.
Asema yule pembe itakayoamua kuinama yenyewe ikamwagia mafuta, huyo ndiye niliyojichagulia.
Amen. Amina.
Amepitisha kwa watoto wote. Raundi ya kwanza pembe haijatoa ishara yoyote.
Amen.
Raundi ya pili pembe haijatoa ishara.
Amina.
Akasema labda nimekosea, akapitisha ya tatu. Mungu akamwambia utapoteza muda.
Amen.
Hapo hakuna hata mtu mmoja niliyojichagulia.
Amina.
Muulize huyu, kuna mtu kamsahau, hayuko kwenye familia, hata hesabu amuhesabu kama mtoto wake.
Amen.
Na Daudi alizaliwa nje ya ndoa.
Amina.
Kwa hiyo wakati Samueli anapotumwa, Yese alichagua wale watoto wa ndoa, akasema hao waliozaliwa kwenye ndoa anaweza akawa ndio Mungu aliyowachagua kwa sababu wamezaliwa ndani ya ndoa.
Amen.
Yule akamwacha yule ili asionekane kwamba alikuwa mzinzi amezaa nje ya ndoa.
Amen.
Mungu akasema huyo huyo uliyemdharau ndio ambaye ninayemtaka.
Ndio. Amen.
Nakwambia kitu cha ukweli, angalia familia ambazo watoto waliozaliwa ndani ya ndoa jinsi ambavyo wanavyoishi.
Amen. Amina.
Angalia waliozaliwa nje ya ndoa, alafu angalia hatima zao.
Amen.
Wale unaowadekeza wanajua baba yupo, mama yupo, atafanya kila kitu, hawana jitihada zozote.
Amen.
Lakini wale ambao wanajua kula kwangu kunategemeana na jitihada zangu na Mungu wangu, hao ndio watakuwa watu maarufu sana.
Amen. Amina.
Hujaelewa?
Yes.
Angalia watu waliokataliwa au walionyanyasika, maisha yao, hatima zao.
Amen.
Lakini wale wanaojengewa tabia ya kusaidiwa toka wakiwa wadogo wanakuwaga mazezeta samani.
Amina.
Lakini nakwambia Yese ameambiwa Mungu ametuma nabii kwako.
Amen.
Akasema vile vitakataka vyote vya nje ya ndoa viende porini.
Amen.
Mungu asije akaahirisha kufanya ibada kwenye nyumba yangu kwa ajili ya tutoto hutu tutakuzalia vichakani.
Amen.
Mungu akasema huyo huyo ambaye ulimweka porini, ambaye hujali akiliwa na mnyama mkali, hujali akiraruliwa, kwa sababu kwa kweli amezaliwa kichakani.
Yes. Amina. Amen. Ndio.
Huyo huyo anaye ndiye nimeweka uwezo ndani yake wa kupambana.
Yes.
Hana baba wa kumtetea wala mama wa kumtetea.
Ndio.
Akiinuka kidubu wala simba, anasema Mungu nisaidie leo nisije nikaliwa na mnyama. Daudi akasema kama vile Yerusalemu ilivyozungukwa na milima, ndivyo Mungu anavyowazungukia watu wake.
Ndio. Amina.
Watu hao waliokataliwa ndio watu Mungu anaenda kushinda nao.
Amina sana.
Wewe uliye na baba na mama ambaye ukipiga chafya unaita mama, baba, wanakuitikia na kusaidia.
Ehe. Hey. Ehe.
Baki na baba yako na mama yako.
Baki nao.
Lakini wale ambao wanajua hawana mtetezi, wanatafuta uso wa Mungu, ndiye mtetezi wao wa mwisho.
Ndio. Amina sana.
Naamuru Yesu awe mtetezi wako.
Yesu.
Fighting ambayo uko nayo ya kujipambania kimaisha bila kujali baba anasema nini wala mama, mume anasema nini wala mke.
Ndio. Amina. Ndio. Ehe.
Nakwambia utamuona Mungu alfajiri kabla hakujapambazuka.
Amina sana.
Naamuru muone Yesu na nguvu zake kwenye maisha yako.
Yesu.
Apendaye baba au mama au mke na mume kuliko mimi au mtoto kuliko mimi hanistahili.
Ndio. Ehe. Kabisa.
Tafsiri yake nini? Ukiona unatengwa, unatelekezwa, Mungu anakutengenezea msuli wa kusimama mwenyewe na yeye mwenyewe.
Amina. Amina sana.
Mungu anapowaondoa watu wa muhimu anakutengenezea nini? Msuli.
Amen.
Anakukomaza kwa ajili ya hatima yako ya kesho.
Amina.
Lazima ufike mahali ujue wewe ni kama simba.
Lazima.
Simba asipokwenda kuwinda hawezi kupata kitoweo.
Ndio. Amina.
Yaani hatima yake iko kwenye mikono yake mwenyewe.
Amen.
Asipoenda mawindoni hakuna anayeleta chakula.
Ndio. Hayupo.
Mungu akuvuvie hiyo karama katika damu ya Yesu.
Napokea.
Nasema Mwenyezi Mungu akuvuvie hiyo karama.
Napokea.